Muendelee kukaa hapa tu, haina shida. Sisi tutawapea sisi mahali zitaishia, mnaenda mnakuja the following day. Nyinyi watu ni mnataka kuwa wajinga by the way. You can imagine nyinyi watu yote hapa ama tutabadilisha sasa tuweke kwa website wewe mnatoa hapa. Tutabadilisha tuweke kwa website wewe mnatoa. Tutabadilisha tuweke kwa website. So nitasema nyinyi muende nyinyi nyote tubadilishe tuweke kwa website. Mtu ukienda unalipa shilingi 20,000, unalipa 20 bob ndio unapata. Hiyo ndio mnataka? Mnataka hiyo? Ndio na tutaweka hiyo. Unajua nyinyi, wacha niwaambie, nilikuwa nataka niwasaidie, lakini naona tutaanza kukosana na nyinyi kwa sababu badala niweke kwa website yona kutumia shilingi 20,000, elfu mia, 20 bob. Mmesema wacha tuweke hapo, but you are becoming stupid. Amuoni nyinyi mnakuja.
Umeona huo MP wa Nakuru West, umesikia bila ameongea, umesikia bila amesema, yeye ndio MP ambayo watu walichagua. Unaona vile Wakenya wanachagua viongozi wa kumbafu sana. Unaona Wakenya vile wanachagua wa viongozi wajinga sana. Unaona vile Wakenya wanachagua viongozi hawana kichwa, hawana mguu, hawana tumbo, hawana chochote. Kwa sababu ya ukabila unachagua watu kama hiyo. Kwa sababu ni mtu yetu unachagua mtu kama hiyo. Kwa sababu kadha na kadha. Uchagui mtu kwa sababu atafanya kazi, wala uchagui mtu kwa sababu rekodi zake anaonyesha ni mtu anaweza fanya kazi. So mambo ya bursary ni kitu ambayo iko kwa katiba, ni kitu ambayo MP lazima apee watu wake wa area hiyo. Hiyo ni pesa ambayo inatoka kwa serikali, hiyo ni ushuru inakatwa kwa kila mtu, hiyo ni ushuru inatoka kwa kila mtu. Ikiwa wewe ni mjinga, ukiwa wewe si mjinga, hiyo ushuru inatoka kwako. Ukiwa unauza makaa, ukiwa unauza omena, ukiwa unauza ngwachu, ukiwa